Mtu anakuhukumu kwa simu. Punguza kuhukumu. Punguza kuhukumu. Dada mmoja alilia mara mbili msibani kwa matusi aliyokuwa anamtukana mume wake. Mwamba akaenda kuhangaika huko, kumbe karudi kakanyagwa na gari chapa chapa. Sasa mwanamke anayejitambua anakuwa na hofu, mume wangu mbona hajarudi? Mungu nisaidie, mume wangu uko salama, mume wangu uko salama. Sio unaanza mama message utakuwa na malaya zako. Hapana, punguza kuhukumu. Mungu awape hekima katika hilo. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Unawaambia tu jamani, nataka ninunue kitu, wanakunja. Nazungumzia ndugu hapa, sizungumzii rafiki, ndugu hawa. Ndio ujue kwamba mimi ninayewafundishaga siropoki. Naingia kwenye vitabu, naingia kwenye maisha ya kawaida. Nasoma maisha yanayoendelea duniani, nasoma na maisha ya vitabu, nakuja kukuletea ujumbe uliokamilika. Uchague wewe sasa, uamini au usiamini. Na kingine, wewe upo duniani, kwa ninayoongea mimi sio mageni, wengine mmepitia, mmeona pindi mlipotaka kupiga hatua nini ndugu alireact. Wako wengine mmeferi shule, mlitakiwa muwe mbali shule, ndugu alichangia asipelekwe shule huyu akachunge.
Hey.
Wewe pambana. Kanuni ya kwanza ya maisha, fanya kazi. Ya pili, fanya kazi. Ya tatu, fanya kazi. Ya nne, fanya kazi. Ya tano, fanya kazi. Ya sita, na kanuni ya mwisho ya saba ya mwaka 2026, fanya kazi. Yaani wewe piga kazi. Weka chuma humu, wao wakiongea wewe piga mzigo tu.
Yes. Yes.
Fanya kazi. Angalia sehemu naelekea pale, na kwa uwezo wa Bwana nitashinda. Goliati hakuangusha kwa maombi.
Yes.
Goliati aliangusha kwa sababu Mungu alisha plani kuweka uwezo juu ya mtu anayeonekana dhaifu. Sasa hapo anaumia mwenzie kukubaliwa na Mungu. Sasa wewe unataka kuwa bilionea, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, shemeji unataka kutoka kimaisha. Thank you. Engineer, unataka kuwa tajiri, ona hapo. Mungu anamwambia, kwani wewe ukitenda vyema hutapata kibali? Kwa hiyo usimchukie mtu akifanikiwa, mfurahie. Na pia usimzoee, punguza mazoea. Matajiri hawataki mazoea ya kijinga. Ukipata opportunity, listen to me, listen to me, look at me, listen to me and look at me. Ukipata opportunity ya kukaa na watu wakubwa, acha mazoea ya kijinga, kuwa na discipline. Hata akikutania, upokee utani kutoka upande mmoja, yani upande wake, wewe usirudishe. Usilete mazoea kwa watu wakubwa, usilete. Hata ukimpigia simu anajua kuna jambo la maana, ngoja nimsikilize. Si unaendeleaje mzima, amekwambia anakufa. Haya mambo ya ujinga fanya na mke wako huku, lakini watu wa maana, fanya vitu vya maana na wao. Kuna wadada maarufu hapa mjini walikuwa wananitafuta mimi kwenye DM, wanaambia naomba nikupe milioni 1. Wengine mmoja ananiambia nikupe milioni 5 unipeleke kwa Lugumi. Yeye anataka anipe, yani anionge mimi milioni 5 afu mimi nimpeleke kwa Lugumi. Yani kukutana na Lugumi inabidi anipe milioni 5. Sasa imagine mtu kukutana na mtu fulani yuko tayari atoe milioni 5 akutane naye tu kuongea mambo fulani muhimu ya maisha, yuko tayari atoe milioni 5 umpeleke akutane naye. Wewe unapata nafasi ya kuwa na namba yake, unaita midhaa, unamchukulia kawaida, akipotea kumpata huwa ni ngumu. Mwambie mwenzio usinichukulie poa, save namba yangu vizuri, hivi hivi na kwa mwanangu, mwambie hivyo. Pia brother, mimi nafanya idea yangu ni hii hapa. Bwana, mimi watu wangu bwana, wewe hautowaweza bwana. Shika hii, ongezea huko. Wako hivyo watu wa namna hiyo. Au bwana, ngoja nimpigie na tajiri mwenzangu hapa. Alo, hivyo wewe sikuenda kama fundi wewe unataka hivi na hivi, hivi na hivi. Tayari hiyo nyumba yako umeshamaliza bado? Anakuunganisha. Sio mazoea. Nimeeleweka hapo?
Yes.
Weka andiko hapo nimalizie. Nisaidie basi, au unaitamani nini? Maana wakiniambia natende ni kweli, si ni mfano tu. Asante mwanangu.
Kama ukitenda vyema hautapata kibali. Kwa hiyo ukimwona mtu amefanikiwa usapata kibali. Kwa hiyo ukimwona mtu amefanikiwa usimchukie, na wewe pambana. Kumbe Mungu anaweza kumfanikisha mtu yoyote, anaweza akamkubali mtu yoyote, anaweza akampa kibali mtu yoyote. Usimuonee mtu wivu kwa sababu ya muonekano wake, kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya rangi yake. Mungu hataki hivyo, anataka kumpa kila mmoja, lakini atende vyema. Huu mwaka ni wako.
Napokea.
Mungu atakuheshimisha.
Napokea.
Nakwambia ukweli, Mungu atakuheshimisha.
Napokea.
Kama ukitenda vyema utapata kibali. Huyu mtu ni star, kubali. Huyu mtu ana nyota, kubali. Huyu mtu ni ngumu kumzima, kubali. Kuna watu duniani hapa ni kama ukweli, ni ngumu kuwafukia. Hata ukiwafukia huko huko chini ukweli unaibuka.
Yes.
Hakuna binadamu duniani amewahi kuufukia ukweli, hayupo.
Yes.
Na kuweka kuwa ukweli kuanzia leo. Hawapokei Bwana wa watu.
Napopokea.
Popote utakapokwenda utaibuka namna hii. Huu mwaka utashinda.
Napokea.
Huu mwaka utakubalika.
Napokea. Napokea.
Pokea wewe Bwana. Pokea, pokea neema ya Bwana Bwana. Pokea.
Pokea.
Angalia, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Tayari dude lishaingia ndani. Liroho la chuki. Ndugu, nazungumzia vita ya uchumi part 2. Ndugu huyo anaumia mwenzie kupata kibali. Huu mwaka wako wa kibali, niamini.
Napokea.
Nakwambia utapendwa mpaka utashangaa.
Napokea.
Utafanya vitu watu watavikubali mpaka utashangaa.
Napokea.
Kila mmoja atakuita heri.
Napokea.
Popokea.
Napokea.
Nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye. Unajua kumuinukia? Akachange. Akaanza kumwataki. Akaanza kumshambulia. Kwa hiyo ukifanikiwa lazima ujue unatembea na ndugu wapi. Nataka kujiunga kwenye kikundi cha protocol, lazima mjue ni hiyo mnajiunga ni kama jeshi tu. Uzembe uzembe hakuna huko. Hatutaki watu wazembe. Kupigana ujui huwezi kuwa protocol. Unakula mara 6 kwa siku uingii huko. Sasa utaushaje teke? Baadhi yani uaji. Mungu analitaka hilo. Alafu kanisani huku tuna watu wazembe, hata push up 10 hawezi. Yesu amenipigia push up msalabani. Una kifua kama cha tongo, mtoto wa kiume. Piga push up. Kuna raha. Unaniangalia? Mimi nishakuwa mzee, hata nikiwa ovyo ovyo sawa tu. Wewe kijana wa miaka 25. Acheni kujizeesha. Kifanya mazoezi, hata ukipiga nguo fulani inakaa vizuri. Mimi simaanishi uwe bouncer. Kuna utofauti wa bouncer. Mimi sisemi ubouncer, mimi nasema kuwa fit. Mtu anataka kuchukulia hela yako, mnatulia. Hii. Sio mke tu anakupiga na kalio hivi chini kule. Ndiko anasema mazoezi ya mwili yafaa. Neno la Mungu likae kwa wingi moyoni. Sasa unakuwaje na chuchu? Mtoto wa kiume una chuchu. Una kidude kimetoka hapo chini. Mnatembea wote chumbani wote mna chuchu hivi. Kuna mtu katulia tu hivi. Sasa tumalize mzee. Haya, imetosha. Kaini, pointi yangu fanya mazoezi. Pointi yangu fanya mazoezi. Hiyo kwenye mazoezi niko serious. Fanya mazoezi. Mwanaume lazima. Obama anafanya mazoezi. Wewe una ubize gani wewe? Una project ngapi wewe? Hivi una kampuni ngapi wewe? Si uko busy, una kampuni ngapi? Rais wa dunia Barack Obama ana program ya mazoezi ya tarehe ngapi leo? Tarehe moja. Tarehe 1 leo, si ndio? Umeona hii nyama hii? Mimi naweza kuiua hii. Tarehe 1 mwezi wa 3 ikawa haipo, nikawa flat hapa. Mnabisha? Ngoja nianze sasa. Nakuuliza jambo unasema mimi sijui. Na linakuhusu wewe.
Jeshini hatuwezi kukubali wewe uliharibu jeshi kwa ujinga wako. Jeshini tutakuweka pale upambane na ujinga wako pale, wakati jeshi linaendelea kufanyaje? Kutekeleza majukumu yake. Hatuwezi kusimamisha jeshi kwa ajili ya ujinga wako wewe. Kwa kesi yako wewe inabidi iwe yako wewe, uisolve wewe mwenyewe. Usifanye hayo makosa kwenye maisha yako yote, kumwaga damu ya binadamu kwenye ardhi. Akasema umefanya nini? Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Twende mbele. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Kwa hiyo watu ambao wanawafanyia watu mabaya kamwe hawaendelei. Nimeeleweka hapo? Wewe unambania mtu asipande cheo, hutopata iko cheo. Usisumbuke na watu ambao wana roho mbaya. Hawa huwa hawafi haraka, lakini cha moto wanakiona. Mungu sema maneno plan 4.
Plan 4.
Yes, lazima uwe nazo plan 4. Una plan A, una plan B, C na D. Tunasemaga bila D mbili umuelewe IPM. Sasa lazima uwe na plan 4. Plani ya kwanza lazima iwe yako. Plani ya pili lazima iwe yako, na ya tatu iwe yako, na ya nne pia iwe yako. Halafu sasa ndio anza kuweka hawa watu. Yuko mjomba aliniambia atanisomesha. Yuko nani alisema atanipa mtaji. Wewe mtu anakuja hapa anambia baba, mimi naomba uniombee baba yangu mkubwa anipe mtaji. Namuuliza alikuahidi ana muda gani? Ana miaka 4. Wewe unasubiri nini hapo kwa huyo baba mkubwa? Watu wamekufa masikini. Miaka 4 mtu anakuambia ndakusomesha, ndakupeleka chuo. Miaka 4 inatimia, hakuna chuo. Nini kinatokea? Miaka 4 hiyo ungeenda VETA, miaka 4 hiyo ungeanzisha biashara, ungekuwa wapi? Unasubiri ahadi. Usiamini ahadi ya ndugu.